Mtazamaji, sasa imegonga saa 1 juu ya alama hapa Kenya, Uganda na Tanzania. Karibu kwenye taarifa kamili, na asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mienyi wako Andrine Kilemi, mwenzangu pembeni kwenye lugha ya ishara ni Valin Awino. Karibu. Raia wa kipato cha chini na cha kati nchini wanatazamiwa kupata afueni kubwa ya ushuru kutokana na mpango wa serikali wa kupunguza mzigo wa kifedha kwa wafanyakazi wanaolipwa mishahara midogo. Hebu tupate taarifa hiyo.
Hazina ya Kitaifa yasema kuwa mpango huo utaacha mapato zaidi ya ziada mikononi mwa wafanyikazi wanaopata chini ya 30,000 kwa mwezi, huku ikipunguza mzigo wa matumizi haswa wakati huu ambapo gharama ya maisha imezidi kupanda.
33,000 going up, you pay 30%. We are reducing that also, that bracket between 30,000 and 50,000. So you only pay 25%. We reduce that by 5%.
Waziri wa Fedha John Mbadi ametangaza mpango huo katika jukwaa la ushirikiano wa umma la bajeti na ubinafsishaji lililofanyika katika Chuo Kikuu cha Ufundi cha Meru.
1.5 million Kenyans are earning 30,000 shillings and below. 30,000. So we have said government should come for my money and leave the person who is earning 30,000 alone. So any Kenyan, if this law, and I'm sure, I don't think there is any mad MPs in parliament who will oppose that.
Mbadi anasema serikali inakusudia kufuta ushuru wa mapato kwa wafanyikazi wanaopata chini ya 30,000 kwa mwezi, huku ikipunguza viwango vya ushuru kwa wale wanaopata hadi 50,000. Linda Alela, TV47.